Hata wake zetu wakubwa hawatakuwa na shida, wakijua kwamba waume zetu wataoa na hawatoweza kutudharau, tutabaki na heshima zetu vile vile. Wakijua kwamba wake watakaoolewa ni wake watakaoingia na heshima zao, sio wale wa kwenda kuwafanya kejeli mpaka maharusini, mwisho wakawa hunyosheana vidole na kuvaliana leso za mafumbo. Wakijua kwamba wake wadogo watakaoolewa ni wake na heshima zao, wakijua kwamba usawa utapatikaniwa, kwa nini wake zetu wakataa sisi tusiongeze wake? Bila shaka kinamna hii wallahi mambo yatakuwa ya amani na utaona wewe. Na sasa hivi inshallah taala, kulingana na ulimwengu ulivyo, watu wakipata mawaidha ya kisampuli hii na wakiweza kufahamu, basi bila shaka hili jambo litapungua kasi yake na litaweza kufanyika kwa njia nzuri, dada zetu wataweza kustirika. Na mwisho nikimalizia, nasema hata tukastiri vipi, watakaojaliwa kubaki bila waume watabaki, maana hiyo nao ni qadar. Watakaokufa bila kuolewa watakuwemo, wanaume watakaoongeza wake watakuwemo, na watakaokuwa na uwezo wao pia wabaki na wake mmoja mpaka wafe pia watakuwemo. Lakini haya tuyazungumzie kwa kuwa ndiyo dini yetu inavyotaka, tuhimizane katika mambo ya kheri. Mimi nafikiri hapo nimeweza kumaliza. Sijui Sheikh Abu Shuraim kama utaongeza lolote lingine. Naam.
Mimi nataka kumwambia tu Ummu Shuraim, sikusema mimi, amesema Sheikh Yusuf.
Okay. Ya akhi, mimi naangalia nachukua nafasi hii kwa niaba ya wote walio hapa kuwaambia wale wake zao kama wanisikiliza bwana, hawa vijana wote walio hapa hawakuwa na mchango wowote. Kama muna hasira zenu nimalizieni mimi kwenye comment, lakini hawa mimi ndo nilikuja na hii fikra na Abu Shuraim. Abu Shuraim, usijitetee Sheikh, wewe ndo uliniambia tuzungumze haya maneno. Tulipotoka harusini kule niliambia hii mada ni nzuri tuizungumze, na sisi tumeizungumza. Insha Allah, insha Allah, ili Mwenyezi Mungu aitie taufiki watu waweze kuisikiliza na watu waweze kuifuata na iwe kheri insha
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika kipindi cha pili. Hapo awali tulikuwa kwenye kipindi cha kuzungumzia ni sababu gani ambazo kwamba zinawafanya watu leo, pamoja na kuwa wanawake ni wengi, lakini wanaume wakawa hawawezi kuongeza. Ni wachache, ni wanaume wachache ambao wanaoongeza wake, lakini wengi wetu tuogopa, sisemi tuogopa, wengi wetu hawaongezi. Sasa tukachukua maoni, mmoja ni mimi nikatoa maoni yangu na vijana wetu ambao kwamba tuko nao hapo wakatoa maoni yao. Lakini hivi sasa katika kipindi hiki cha pili tutaka wewe Sheikh Yusuf labda utuelezee, kwa vile kwa una experience juu ya jambo hili, najua wewe hutouma uma maneno, sisi tumeuma uma maneno, lakini wewe hutouma maneno, utuambie paruanja haswa ile sababu ambayo imewafanya wengi wetu waogope, yani wasiongeze wake wawili, watatu, wanne, pamoja na kwa wanawake ni wengi.
Allah. Bismillahir Rahmanir.